Mamlaka ya bima nchini TIRA kanda ya nyanda za juu kusini yashiriki vema wiki ya maadhimisho ya usalama barabarani mkoani Mbeya. Akiongea na mtandao huu, afisa wa usimamizi wa bima nchini TIRA kanda ya nyanda za juu kusini Mbeya wametambulisha application yao mpya ya kuhakiki stika za bima.
Hapa katika maonyesho haya ni kuja kuitambulisha hii application yetu mpya ya Tiramis ambayo lengo lake kubwa ni katika kuhakiki zile stika za bima, uhalali wa zile stika za bima ambazo zimekatwa na walaji, kwa sababu wengi tumekuwa tukisikia kilio cha walaji wengi wa bima kwamba wanakuwa wamekata bima lakini wanakuwa wameuziwa bima ambazo si sahihi. Kwa hiyo kupitia stika hii mlaji wa bima anaweza akatambua kabisa, je, stika hii ni halali au si halali, kwa yeye mwenyewe kuihakiki. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa kuamini kabisa kwamba kama maonyesho yanavyojieleza, kuna wadau wengi, watumiaji wa barabara, wadau wa barabara, madereva, abiria watakuja, hivyo watapata nafasi ya kuja kuelewa na kutambua huu mfumo wa kuhakiki stika za bima. Kama mfumo unavyojieleza, kuna namna tatu ya ukaguzi wa stika za bima, ambao kuna njia ya SMS za kawaida, alafu kuna namna ya pili ambayo ni kwa njia ya mtandao, na ya tatu ni zile kutumia application ambayo inapatikana katika simu za Android. Pia tumekuja hapa tukiambatana na baadhi ya makampuni ya bima. Lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kama kunakuwa na malalamiko, kunakuwa na maswali ambayo specific, labda kuna mwananchi alikutana na changamoto kampuni fulani ambayo ipo hapa, basi inakuwa ni rahisi kupata maelekezo tukiwa hapa hapa. Na labda tu bwana mwandishi nikwambie kitu kimoja, hapa tumekuja na hata haya makampuni yamekuja na vifaa na nyaraka kwamba hata kama kuna mwananchi yote anahitaji kukata bima, basi anaweza akahudumiwa hapa hapa na akaingizwa katika mfumo hapa hapa na tukamhakiki hapa hapa. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kuu la kushiriki katika maonyesho haya. Hivyo tunawakaribisha sana wananchi waje katika banda letu, waje kupata elimu ya bima, waje kuelewa bima, vile vile waelewe manufaa ambayo yanaweza kupatikana katika bima ikiwepo ajira na kuongeza kipato. Kwa sababu pia hapa tunatoa elimu kwa namna ambayo mwananchi anaweza akafungua wakala wa bima. Kwa sababu tumekuwa tukizunguka tunakutana na changamoto nyingi kwamba huko pembezoni hawana bima kwa sababu hakuna mawakala wa bima au makampuni ya bima, na wananchi wamekuwa hawajui ni taratibu zipi ambazo mtu anaweza akapata ili kuweza kusajili wakala wa bima. Kwa hiyo kupitia maonyesho haya mwananchi anaweza akaelewa kwamba ni hatua zipi afate katika kufungua wakala. Vile vile kuna wananchi ambao kwa sababu hapa tuko katika kituo cha daladala, kuna wananchi ambao wana experience tofauti tofauti. Kuna wananchi walishapata matatizo ya ajali, kama sio wao basi ndugu zao au jirani zao. Kwa hiyo kupitia maonyesho haya pia tunaweza tukampa taratibu za kufuata kama anapopata ajali, nini taratibu gani afuate dhidi ya haki zake kwa yule mtu aliyemkatia bima, au kama alikuwa ni abiria, ni hatua zipi apate katika kuhakikisha anapata haki yake katika kufidiwa kwa kutokana na ile janga lilotokea. Vile vile hapa tutawaelekeza, kwa sababu unakuta sawa kuna mtu alishapata taratibu zote lakini anahisi hajatendewa haki na ile kampuni ya bima. Kwa hiyo pia tuko hapa katika kuelekeza taratibu ambazo anaweza akapata katika kuwakilisha malalamiko yetu kwetu, na pia tutamweleza namna gani sisi tunafanya kazi, na hata sisi tunapokuwa tumemshughulikia alafu tunaishi sasa labda hajaridhika au anaona tu bado madai yake yalikuwa bado anahisi hajatendewa haki, basi tutamwelekeza njia za kufuata. Kwa mfano sisi tuna mahakama ya usuluhishi wa mambo ya bima ambayo ni Ombudsman, iko Dar es Salaam. Kwa hiyo tutamwelekeza aende kule. Na pia labda nitumie nafasi hii kuwaambia wananchi wanapopata matatizo yoyote na yahusuyo bima, cha kwanza tunashauri waende katika zile kampuni husika ambazo wamekatia bima. Wanapohisi hawakutendewa haki, cha pili waje katika mamlaka ya bima.
Pamoja na hayo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla amewapongeza mamlaka ya bima nchini TIRA kanda ya nyanda za juu kusini na kutoa wito kwa wananchi kutumia bima sahihi na kuachana na bima feki au waende ofisi za mamlaka hiyo ya bima nchini TIRA kujipatia elimu zaidi.
Furahi kuwa na makampuni ya bima na mamlaka ya bima kwamba wako hapa, lakini wameonyesha kwamba unawezaje kujua hii bima ni feki, hii ni Kweli nendeni pale kwenye banda, kuna bima makanjanja wapo huko, unakatiwa bima haisomeki. Kwa hiyo tumieni utaratibu uliowekwa na mamlaka ya bima ambao wako hapa, kampuni mawakala wapo, mweze kujua uhalali wa bima. Wengi unaenda unakatiwa, unapata ajali, ukitaka kupata compensation inashindikana. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona mamlaka ya udhibiti TIRA wako hapa. Endeleeni na nyie kutoa elimu, lakini na wananchi tumieni njia hiyo ambayo wameieleza wao ya kuweza kuhakiki bima ambayo ni sahihi na nyingine ambayo sio sahihi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita 2017 imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora.
Sasa inakuletea kipindi maalum cha wadau wa elimu mkoa wa Mbeya.
Matokeo ya kidato cha pili tulikuwa nafasi ya 16, tumepanda mpaka nafasi ya 5. Matokeo ya form 4 tumetoka nafasi ya 13 mwaka jana mpaka nafasi ya 6, wa sita katika mikoa 31.
Sisi tutaendelea kufanya kazi pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa ili kuhakikisha elimu yetu katika mkoa wa Mbeya.
Uongozi ni kuonesha njia. Mkuu wa mkoa umeonyesha njia, Dr. Tulia umeonyesha njia. Wana Mbeya tuendelee kuonyesha njia, na kuijenga Mbeya ni wana Mbeya na kuijenga Tanzania ni Watanzania.
Ni Jumatano saa 3 na dakika 45 usiku hapa ITV. Usikose.